Habari za asubuhi mtazamaji wa DailyNews Digital, karibu sana. Mimi naitwa Tagato James Tagato na huu ndio wasaa mzuri na kupitisha katika yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti yetu na kurasa za nyuma. Hapa nazungumzia magazeti mawili, gazeti la DailyNews pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Niendelee kukumbusha kupakua app ya TSN ambayo hii kwa sasa itakuwezesha kuyasoma magazeti haya popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwa gharama nafuu kabisa ambazo Mtanzania wa kawaida unaweza kuzimudu. Sasa nikianza kukupitisha katika ukurasa wa mbele wa gazeti la DailyNews, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele, Mama Samia aomboleza kifo cha Prince Philip. Hii ni kubwa kabisa, Rais Samia akiomboleza kifo cha Prince Philip. Lakini habari nyingine, panga kuwashukia vigogo serikali za mitaa, ukurasa wa 3 na undani wa habari hiyo. Na habari nyingine, CAG avumbua mianya awamu ya pili ujenzi wa mwendokasi, SADC kupambana na ugaidi. Hii ni miongoni mwa habari ambazo utakutana nazo ukijipatia nakala yako ya gazeti la DailyNews. Katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndo zinapewa kipaumbele. Habari kubwa, Yanga yaiwinda KMC leo hii. Lakini katika habari nyingine, wana michezo waomboleza kifo cha Prince Philip na timu 6 kuwania kuchuana michuano ya volleyball ya JPM. Sasa tukihamia katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa, vigogo 61 hatma kwa Samia, ripoti ya CAG, ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. Lakini walimu waliojitolea kunufaika ajira 6,000, ukurasa wa 7 una undani wa habari hiyo. Tanzania yatoa pole kifo cha mume wa Malkia Elizabeth, hiyo ni nyingine pia ambayo utaisoma ndani ya gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Uchumi wa kati usimamiwe, wasema wabunge, wataka adhabu kali madudu, ripoti ya CAG, ukurasa wa 3 una undani wa habari hiyo. Sasa katika gazeti hilo hilo la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa nyuma, Yanga na KMC ni kisasi leo. Lakini habari nyingine, JKT kicheko, biashara polisi hakuna mbabe, serikali yaombwa kutoa msamaha vifaa vya michezo. Hiyo ni habari nyingine ambayo utaisoma kwa uzuri. Ole amwagia sifa Rashford Fernandes, ukurasa 22 una undani wa habari hiyo. Sasa kwa hayo na mengine mengi, hakikisha unajipatia nakala magazeti haya mawili, ni gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la DailyNews. Na kama ukishindwa hivyo, basi pakua app ya TSN, hiyo pia itakuwezesha kuyasoma magazeti haya kwa uzuri kabisa popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, DailyNews pamoja na SpotiLeo. Hii ni DailyNews Digital.